Endelea na taarifa ya habari na sasa tuelekee Zanzibar. Zaidi ya shilingi bilioni 2 zikiwemo fedha taslimu na ahadi zimechangwa katika uzinduzi wa harambee ya uchangiaji madawati kwa shule za sekondari visiwani Zanzibar. Harambee hiyo imeongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na kushirikisha taasisi za serikali na binafsi visiwani humo. Fatma Matulanga ana taarifa kamili.
Mawaziri na manaibu waziri kila mmoja milioni 1 moja.
Uongozi, mamlaka mapato imeamua kuchangia kwa staili ya kutoa vifaa.
Na sisi kwa upande wetu vikosi tumeamua kuchangia milioni 32.
Ahadi za michango ya fedha kwa ajili ya uchangiaji madawati kwa shule za serikali zikitolewa na viongozi mbalimbali wa taasisi za serikali, binafsi na vyama vya siasa. Akiongoza harambee hii, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akataja kiasi cha fedha ambacho serikali imechangia.
Kwa hivyo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kujumuika na watakaochangia imetenga shilingi milioni 500 katika hili.
Rais Dr. Shein amesema lengo la serikali ya Mapinduzi Zanzibar ni kuondoa kabisa tatizo la madawati kwa shule za msingi na sekondari katika visiwa vya Unguja na Pemba, na amewataka Watanzania kujitolea kwa kuchangia mpango huo ambao lengo ni kuhakikisha hadi ifikapo mwezi Disemba mwaka huu Zanzibar inapata fedha za kutosha kwa ajili ya madawati, ambapo lengo ni kuchangisha shilingi bilioni 5.
Tukishikamana sote tutazipata pesa za kununua madawati. Na mimi mtazamo wangu kwamba basi ifike Disemba mwaka huu tuone sasa madawati wote tunayo. Tutafanya kila jitihada zilizo ndani ya uwezo wetu ili tuzipate pesa hizo na uwezo wetu huo. Kama itabidi tukope maalum kwa madawati tutafanya hivyo, lakini Disemba mwisho wa mwaka huu tuseme sasa madawati tumemaliza. Tukitaka bilioni 5 tunazo, kama bilioni 6 tunazo, kama hatuna tutakopa. Lakini sasa isiwe hadithi ya mwaka 2018 tuendelee mbele swala hili.
Akizungumzia mpango wa kuboresha miundombinu kwa shule za sekondari visiwani hapa, Rais Dr. Shein amesema mwaka huu serikali itaanza mpango wa ujenzi wa majengo 9 mapya ya ghorofa kwa ajili ya shule za sekondari, ambapo 4 yatajengwa Pemba na 5 yatajengwa Unguja. Mimi ni Fatma Matulanga, TBC Zanzibar.